Viongozi pamoja na wakazi wa kaunti ya Murang'a wameelezea maoni yao kuhusu mpango wa ustawi wa jamii kama vile NG-CDF na NGAAF, wakishtumu wale wanaotia siasa katika mipango hiyo. Kumekuwa na maoni tofauti kuhusu utekelezaji wa mipango hiyo, huku baadhi ya wadau wakielezea kuwa inahitaji tathmini zaidi ili kuhakikisha inafaidi wananchi kama ilivyoratibiwa. Mwanahabari wetu Robert Gakure ana taarifa zaidi.
Na kura.
Mpango wa kuwawezesha wafanyabiashara na vijana kupitia hazina ya NGAAF unaendelea kujadiliwa huku baadhi ya viongozi wakitoa hisia kinzani kuhusu utekelezaji na ufaafu wake.
Wacha tuunge mkono maneno ya empowerment. Kama sasa ni vikundi ngapi ambazo zitaenda nyumbani wakijua Tuesday wakikutana wako na pesa itatosha kwa mwenye biashara yake ilikuwa imeanguka.
All those MPs in their own respective constituencies, they are responsible for Uwezo, and we see them now and then taking checks to women ya kupeana Uwezo.
Katika hafla ya ugawaji wa fedha kwa vikundi vya kina mama na vijana katika eneo bunge la Kiharu, viongozi mbalimbali wamezungumzia mpango huo.
Hata NGAAF imekuwa hapo. Hii maneno ya kupeana pesa kwa vikundi haijaanza jana ama juzi, imekuwa hapo. Lakini sasa juu wameona imeanza kuamsha watu na ground, ndio wamekuwa na hasira and we are telling them to keep off.
Mbunge wa Maragua Mary Wamaua ametoa wito kwa wadau wote kujadili njia mbadala zinazoweza kuinua wananchi kiuchumi badala ya majibizano ya kisiasa.
Tuache kuchochea na tuache kuuza. Na kama mnaona empowerment haisaidii, si watuletee pesa hiyo mingi. Mwananchi akiletewa hata ndege, wewe hutafurahia, hata wewe ukipitia kule juu mbinguni.
Aidha, viongozi waliowasilisha maoni yao katika hafla hiyo wamehimiza walengwa wa mpango huo kutumia fedha hizo ipasavyo ili kuhakikisha miradi yao inaleta manufaa yanayoonekana kwa jamii.
Ndiyo inasaidia kuinua uchumi wa jamii kutoka hapa mashinani. Ukiona yeyote ambaye anaelezea kusema ya kwamba hizi pesa za empowerment hazisaidii, oh sijui zimetoka wapi, oh sijui zingetumiwa vipi, huyo ni mtu ambaye hajaelewa shida zile ziko mashinani.
Community yetu inakuwa na pia poverty inakuwa inashuka sana. Kwa hivyo wale wanasema hizi pesa hazisaidii, kwetu sisi kina mama twaumia sana mkitupigia debe kuwa hazitusaidii, na twaumia sana mkisema hizo pesa zisije kwa wamama.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
No tukithie na maraka.